You're sweet and romantic. Baby, you're sweet like a vanilla.
Baby, you're sweet like a pineapple. Baby, you're sweet like a vanilla.
So take it slow, girl. Wine to the rhythm, move it slow, girl. Do the dirty whining.
Whining, whining. Baby girl, you whine, whining, bad girl, whining. You whine, whining, whining. Baby girl, you whine, whining, bad girl, whining. You
Me love the way you diggy diggy.
show me how you diggy diggy.
Diggy diggy.
Ah, diggy diggy.
Me love the way you diggy diggy.
Show me how you diggy diggy.
Diggy diggy.
Ah, diggy diggy. Produce a melody. Atari. Bang. Thank you. Vielen Dank. Herzlich willkommen.
Asante sana. Karibu Kenya, hakuna matata.
Aisee, anajulikana kama Mzungu Mjanja akimshirikisha Maro Classic. Aisee, hao ndio wambo ambao tuko nao mjengoni pa, tutakuwa tuko nao katika lisali zima ili la kuulizana maswali mengi hususan kuhusiana na kwa binafsi. Bila kusahau kwamba hapa hapa itakuwa tunajua wanatokea sehemu gani, pia kaklini kwamba itakuwa tunajua talanta yao wameanzia wapi ya mziki hususan. Hapa nimekuambia kwamba leo tunapiga kipekee kivyake kabisa, maanake aisee asili ziko mbili. Tuko na asili hapa home kwetu, home ground, ambaye ni Mwaro Classic, lakini asili ipo ya Mamtoni huko Mambele huko wenyewe wanasema.
Nyumbani kabisa. Okay.
Eh bwana Mzungu Mjanja. Eh bwana.
Wewe, mimi ni Mzungu Mjanja.
Eh bwana.
Ni there.
Welcome, welcome mzee.
Asante, asante.
Eh bwana, I say feel at home.
Yeah.
Here is so home away from home. Vipi?
Yes.
Yeah.
Swahili pot poa.
All right. Okay, na ubavu kwako naona uko na Mwaro. Mwaro, karibu sana mzee.
Yeah, thank you so much. Thank you so much, bro.
Jinsi home kabisa.
Alright. So moja kwa moja bwana, nataka kumuona pale mlipatanaje na Mzungu Mjanja hivi? Moja kwa moja pale.
Yeah, this is Maro Classic. Okay, actually, Mzungu Mjanja, we just met on the street.
Right.
Nilikuwa katika biashara yangu.
Yeah.
So amekuwa akihadisiwa sana, kuna msanii Diani tunampenda nini na nini.
Right.
So akakuwa na ile alikuwa na curiosity ya kuniona.
Hamaki.
So akaja paka dukani kwangu, huwa mimi nauza hizi vitu za utalii.
Okay.
Shanga shanga hizi.
So akaniona, Maro, how are you doing?
Ala.
I said, "Ah, Mzungu Mjanja." So tukachat pale mbili tatu.
Right.
And then after some time akaniambia nataka tufanye kitu na wewe. So tukapangilia mipango. Tulianzia hapo kwa ufupi yani.
So Maro, I want to ask you something. So unamaanisha kwamba Diani, all of Diani, you are the best artist there.
Yeah. Yeah. I'm one of the best, if not the best.
Okay.
Mzungu Mjanja, this is to you.
Yeah.
I want to understand that you come all along from German.
Yes.
And here you are in Kenya, at the Kenyan coast.
Yes, at the Kenyan coast.
Diani.
Yes, Diani.
How do you find Diani?
Yeah, it's a nice place to stay. It's a nice place for holiday.
Right.
Yes, I like Diani, but I like the whole of Kenya.
All right.
Yeah.
For how long have you been in Kenya or in Diani to be specific?
Well, the first time I traveled to Kenya, it was in 2017.
All right.
Yeah, I think also in that time I was for a few days in Diani.
Ndio.
Yeah, but now my family stays here in Diani, so I stay for a longer time here.
What do you like about Diani?
Diani?
Yeah.
Yeah, the beach, the weather, yeah, the people,
Right.
Okay.
yeah, it's good.
Okay, and I'm sure you've listened to many artists here in Mombasa, especially Diani.
The coast. Right.
So how do you feel about these artists? If you rate them, are they good or they are trying?
Yeah, they are good. Yeah, some are trying, but yeah, some are good.
Okay.
Yeah.
And maybe something about your music journey. Did it start in Germany or it was influenced in Kenya?
I started music in 2003.
Okay.
Yeah.
Yeah, but as a DJ, as a soundman.
Right.
Yes, I had my sound, Firewheel Sound. Yeah, and then I also produced other artists with Firewheel Production.
Right.
And then in 2016,
Right.
Okay.
I had a sound clash against the biggest sound from Kenya,
All right.
Okay.
Shashamane.
Mm.
Yeah, Baba Bingi, Shashamane, enough respect.
Yeah.
Yeah, the sound clash was in Germany.
Right.
Yes, me lost. Shashamane take the trophy, but it was an opportunity for me to come and play in Kenya.
Right.
Okay.
Shashamane.
That was 2000 and I think 2018.
Right.
Yeah.
2018.
All right.
Yes, and then in 2018, I was in Mombasa.
Mm. Yeah.
Then I met Vincent Cross from Dancehall MSA,
Okay.
All right.
Okay.
and we did the first song called Mzungu Mjanja.
Mzungu Mjanja.
Okay.
Yeah, and this one also got viral in that time. It was playing on different TV stations here in Kenya and also Uganda.
Right. Yeah. All right.
Yeah, and that from that time I started as an artist.
So you took that name Mzungu Mjanja to that song.
From that song.
From that song.
Yeah, from that song, cause the people are call me like this. I'm not the one who say.
Yeah.
And do you know what it means, Mzungu Mjanja?
Yeah. Yeah, clever white man.
Yeah.
Yeah.
Talking about Shashamane, as you said earlier, it speaks a lot.
Yeah.
My locks are 4 years old.
Hmm.
What about yours?
Mine?
Yeah.
Wait, let's count. I think 2000, 28 years.
28 years.
28 years, yes.
Wow. All right.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Noma sana.
28 years.
28 years of locks.
Mm-hmm. Yeah.
Very nice.
What about you? 4 years. Is it 2 years or 1 year?
Yeah, just 4 years. 4 years.
4 years.
Only 4 years.
Yeah.
And are they yours? Are they artificial?
No, very, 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 very original.
Ah. Very original.
Yeah.
So Mzungu Mjanja, who inspired you? Because I've seen your bio. You started as a gospel artist.
No, I don't start as a gospel artist.
I saw your bio like a reggae artist. Then,
Yes, as a reggae artist, dancehall artist, Afrobeat artist, and since that time I also do gospel music.
Dancehall, dancehall. Yebo. Right.
Yeah.
Yes.
Okay.
Mwaro, na wewe safari yako ya muziki nayo ilianzia wapi? Maanake pia wewe inabidi umweke wazi yule ambaye ako pale anakusikiliza apate kujua labda kwa baada ya kupatana naye ndo muziki wako ulianza, ama pia wewe binafsi ulikuwa kuna line ya kwako binafsi?
Apate kujua vipi.
Yeah, actually mimi nilikuwa na line ya kwangu.
Right.
Nilianza kitambo kidogo, lakini officially nilianza back in 2020.
Yebo. Oh, back in 2020.
Yeah, 2020 tulikuwa na crew hapo Diani inaitwa Mafioso Mafilange.
Very nice. Right. Mafioso Mafilange.
One of the guys ako Ujerumani sasa hivi.
Oh, Germany. Pia yeye ako Germany.
Anaitwa Ruxi Mafioso.
All right.
So tulianza nao tukafanya nyimbo kama tatu hivi.
Yebo.
One of the songs ilikuwa ya coronavirus.
Mm.
After hiyo ya coronavirus tukafanya story.
Right. Mm.
Tukafanya nyingine inaitwa Mama.
Ndio.
Story to me ilikuwa nyimbo bora ya Mafioso kwa sababu tulifanywa na legendary producer Mobis, na mi personally nilipenda Story, ndo nyimbo yangu ambayo naipenda tukiwa katika group ya Mafioso.
Right. Yebo. All right. Ala.
Sasa Samaro, kwa haraka sana, pengine umetoa nyimbo zako, sio?
Yeah.
We've released your song, many songs, na doing collaboration with Mzungu Mjanja, unaona kwamba imekupatia a milestone at some place ama?
Yeah, actually imeniongezea heshima kiupande wangu kwa sababu kila mtu anakuwa na ile ya kuwa huyu jamaa umempata wapi huyu?
Okay.
Right. Hakika.
Lakini thanks to God kwa sababu aliona talent yangu na akafeel huyu jamaa anakutana na watu wengi Diani, wasanii ni wengi,
Ndio. Right.
Many artists, okay?
lakini aliponiona mimi akafeel huyu unaweza fanya naye kitu.
Is the one.
Na nyimbo ya kwanza tumefanya naye, mapokezi akawa mazuri,
Yeah.
Inaitwaje?
inaitwa Show Me.
Show me.
Show Me.
Right.
Akafeel bado nafaa kufanya kitu na wewe.
Mhm.
So huko mbele mbele tukaongeza chengine,
Ala.
Ikakuwa hivyo.
na hata hivi tunavyoongea kuna chengine kiko jikoni
Ndio.
Munga,
pia.
Very nice, very nice.
Munga, mimi naomba favor moja.
Omba.
Nataka favor moja. I want you to sing a kidogo small acapella of Show Me, kidogo tu pale.
Come close baby, kuja tujiunge tugonge na bia.
Ala.
When you want baby, unafanya nisonge nikushike pia. Napenda unavotetema tetema, napenda unavo shake that thing, yeah. Napenda unavotetema tetema, napenda unavo shake that thing, yeah.
Mm. Very nice.
Baby you're still like a romantic.
Mm.
Baby, you're sweet like a pineapple.
Woo.
Baby, you're sweet like a pineapple. Baby, you're sweet like a vanilla.
Very nice. Bwana msikilizaji, wapo mjengoni hapa Mzungu Mjanja akiwa pamoja na Mwaro Classic. Wapo Maro Classic, sio?
Maro Classic. Yeah.
Umo umo bana.
Maro Classic.
Bwana.
Okay.
Wapo hapa, wewe unakuja tu moja kwa moja kupitia 0700917917 ama 0732917917.
Ah.
Lolote kuna la kumuuliza, yupo mjengoni hapa Mjerumani, yupo pia hapa hapa Mkwehu. Aisee, ni wewe tu unakuja tu hapo kwa ajili ya kwako. Sisi tunachukua mapumziko mafupi tu, tukirejea nazidi kupiga story mbili tatu kuhusiana kwa binafsi. Unachoelekea ni kimoja tu, usiende kwa sababu wala
Usibonyeze kidude.
Usibonyeze kidude.
twenzetu.
Hii ndiyo Swahilipot FM.